Zangu, hamjambo, habari zenu tena. Kwa majina mimi naitwa Mchungaji John Mianga Suleiman, na leo tumekuja tujifunze somo zuri sana ambalo linaongelea kuhusiana na nguvu ya neno. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kwa kutupa muda huu. Tunapoongelea nguvu ya neno, fungua masikio yetu ya kiroho tuelewe hiki tunachokiongea hapa kupitia jina la Yesu. Amen. Ndugu yangu, nguvu ya neno. Kuna watu wengi sana ambao hawatambui nguvu ya neno. Kuna watu wengi sana ambao hawajui namna gani maneno wanayoyaongea yana uzito kiasi gani. Ndiyo maana leo nataka nikuambie ya kwamba Mungu mwenyewe anatumia neno, na tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, tunasoma ni sura ya 3, tunakwenda kwenye vesi ya 3. Sura ya kwanza please. Sura ya kwanza vesi ya 3 inasema hivi: Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Neno la Bwana. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu amesema tu na nuru ikawa. Hii inaonyesha namna gani neno lina nguvu, na Mungu kwa kujua hilo aliumba kupitia neno. Na ukisoma kwenye shairi la 27 na 28 unaona sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi tuna nguvu za kuumba kupitia neno. Ndiyo maana kile ambacho nataka kuambia ni nini? Chunga sana mdomo wako. Chunga, chunga sana mdomo wako. Ni sumu, yaweza kuua, yaweza kuteketeza. Wazazi, nyie ambao huwa mnawatamkia watoto wenu mabaya kila kunapokucha, wewe mbwa, pusi. Unapomuita mtoto wako mbwa, neno hilo alifi linajiumba ndani yake, na linapojiumba mtoto huyo kiakili unataka umtengeneze awe kama mbwa. Ndiyo maana una wajibu wa kujua kwamba Mungu aliumba dunia na vyote vilivyomo kupitia neno lake. Na unapomtamkia mtoto wako maneno mabaya, matusi kila siku, unamjenga kiubongo, kiakili, anakuwa sio mtu awezaye kutegemewa na watu. Na atakapokuja kujitambua mtoto huyo na akatokana na hizi lahana zote, ataona furaha kamwe ya kuwa na mzazi kama wewe. Ndugu yangu, mzazi mwenzangu, jiandae, acha kuwalahani watoto uliowazaa peke yako. Acha kujinenea mabaya. Kuna wengine wanajinenea mabaya kiasi kwamba hawaoni maendeleo kati yao, hawaoni maendeleo kwenye future yao. Wao wanasema sisi tulikuja kuwashinikiza wengine hapa duniani tu, lakini nakutangazia leo, Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana malengo na wewe. Ni malengo gani? Lazima uwe na imani kwamba wewe ni mtu wa ajabu, wewe ni special, hakuna mtu kama wewe hapa duniani. Ukipotea tumepoteza vingi. Ndiyo maana lazima kunapokucha kila siku tujitamkie mambo mazuri, maneno mazuri. Sisi ni washindi, tumeshinda kwa damu ya Yesu, tumezaliwa kushinda na sio kushindwa. Kunapokucha unajitamkiaje? Oh, kumekucha tena kwa taabu, na taabu ndugu yangu zitakufuata. Acha kujitamkia mabaya, jiumbie mambo mazuri ndani yako, jiumbie tabia njema ndani yako, na Mungu atakubariki. Nashukuru sana kwa sababu umefuatilia somo hili fupi mpaka muda huu. Mungu akubariki. Cha kufanya ili uendelee kufuata mafundisho haya, hebu gusa hapo kwenye alama ya kengele, gusa hapo, tutaendelea kufuatana na Mungu akubariki. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa sababu ni mwema. Tumeuona mkono wako tunapojifunza nguvu ya neno. Sisi ni washindi, tupe nguvu ya kuishi maisha haya kupitia jina la Yesu. Amen. Asante na Mungu.